Anakuja mshindi ambaye amechukua tuzo ya Best Actress of the Year. Yeye ni mshindi kwenye upande wa mwigizaji bora wa kike. Kwenye tuzo zake yeye alikuwa na baadhi ya watu ambao ameshindana nao, lakini pia muda huu ndio muda rasmi wa yeye kuingia hapa. Karibu, lakini pia utuambie unajisikiaje kuchukua tuzo, lakini pia umevaa nguo zaidi ya mbili hapa, kipi kimekushawishi?
Kwanza nilijua kwanza huu leo ni usiku wa fashion. Kwa hiyo kwenye fashion siwezi kuvaa nguo moja.
Okay.
Lazima nionyeshe fashion za design tofauti.
Okay.
Hata hivyo zile nguo za red carpet ilikuwa ni heshima ya red carpet. Red carpet ina heshima yake. Baadaye unavaa nguo ya kutulia, unapoa, unatulia.
Safi.
Yeah.
Kuna wale ambao walikuwa wanasema kama ilikuwa rahisi sana kwenye tuzo zako, kwa maana ilikuwa kukufahamu kwamba wewe ndio mshindi ilikuwa very easy. Ni kweli?
Kama?
Ilikuwa ni rahisi sana kujua kwamba kwenye kipengele hiki mshindi ni fulani.
Yeah, inawezekana wako watu wao wanaoniamini hivyo kwa sababu wanaona kazi, wanaona ninavyopambana, lazima mtu aseme okay, hii nafasi ni ya fulani, lazima aseme hivyo. Lakini ilikuwa ina ugumu kiasi chake.
Unaambia okay. Nataka unaambia kitu gani wale ambao wamekosa tuzo pia usiku huu?
Yani wasivunjike moyo, waendelee kupambana. Leo amepata mwingine, kesho atapata yeye. Yani kwanza kufika mpaka hapa yeye ni mshindi tayari. Yani ule uthubutu kwa sababu wako ambao wanafanya harakati kama hizi na wamekaa tu, hawakusubmit, hawakuingia kwenye shindano, kwa wale ndio wameshindwa, lakini yeye mpaka ameingia hapa ni mshindi tayari. Kwa hiyo yes, wasivunjike moyo, waendelee kupambana na waendelee kuwania tunzo na nyingine na nyingine zinazoendelea.
Kushukuru.
Asante sana.